Naam, mtazamaji wa Star TV, hasa wewe unayefuatilia Gurudumu. Gurudumu lipo hewani kwa muda huu, bado tupo katika msimu ule wa wapenda nao. Tunafahamu fika tunaelekea katika siku ya wapenda nao maarufu kama Valentine Day. Kwa siku ya leo nipo na mwimbaji wa nyimbo hapa mbalimbali, nyimbo hasa za mapenzi, nyimbo za wapenda nao huwa zinafanyika na huyu bwana ambaye ninaye hapa studioni. Huyu anaitwa Melody Mbassa, mwimbaji bora na mtunzi bora wa Tanzania Music Awards TMA mwaka 2022. Atakuwa na mimi Athmani Mihula kuangalia siku hii ya wapenda nao, wana muziki huwa wanafanya nini? Wanaimba nyimbo za namna gani ama nyimbo za namna gani huwa zinapendwa zaidi? Basi atakuwa hapa Melody Mbassa atatukaribisha na atatueleza vyema kile ambacho kinafanyika na wanamuziki katika msimu huu wa wapenda nao.
Labda tuanze hapo au?
Karibu, karibu.
Baby, siwezi ficha ukweli wangu, jua na mwezi angani, niko peke yangu, kivuli changu pekee natembea nacho, nimechoka kunywa pombe. Baby rudi, nitafanya zabu zizaliwe chini ya mti, nitafanya kichuguu kuwa mlima. Umeleta gugu maji mbele ya macho yangu, mapenzi yazui kuwa na njaa. Kama sina upendo si kitu mimi, nijitoe mwili wangu niungue moto. Kama sina upendo sitafaidi kitu, nijitoe mwili wangu niungue moto. Ah, unasikia mistari yenyewe hiyo inaitwa Jua na Mwezi.
Yeah. Jua na Mwezi, huyo ni Melody Mbassa. Wewe mtazamaji wa Star TV, hasa mfuatiliaji wa Gurudumu, kwa siku ya leo amebahatika kuwa hapa na mimi katika kipindi cha Gurudumu, tukiwa bado kwenye msimu huu wa kuelekea sikukuu ya wapendanao maarufu kama Valentine Day. Yeye yupo hapa kutusaidia wana muziki huwa wanafanya nini katika msimu kama huu na nyimbo za namna gani huwa zinapendwa sana katika msimu wa namna hii. Melody, mambo vipi?
Yep.
Kwa mara nyingine tena.
Fresh sana kama kawaida.
Kwanza ningemfahamisha mtazamaji Melody ni nani, ametokea wapi kwanza?
Yeah. Melody sasa hivi mara nyingi siejelezei sana kwa sababu tayari watu washanipa nyota, washanipa manyota.
Sawa sawa, unafahamika, sawa sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo of course ni Melody Mbassa, ni mwanamuziki. Kwa mtu ambaye anafuatilia muziki anamjua Melody Mbassa toka akiwa mdogo, na wimbo ambao ulikuwa maarufu sana Watoto Party.
Mm. Mm.
Lakini of course pia katika hii side B ya ukubwani nimeweza kufanya mambo makubwa mpaka pia kutunukiwa tuzo.
Mm.
Ni moja kati ya wanamuziki wa kizazi kipya cha muziki wa dance, yani wale ambao sasa ndo wanaulisi ule muziki wa wale wazee wetu vizuri, yani ndo hot cake.
Mm. Mm. Mm.
Ukizungumzia moja kati ya wanamuziki vijana, basi unaweza ukakosa katika ile tano bora kumtaja Melody Mbassa moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda tu nijielezee tu hivyo kwa kifupi.
Mm. Sawa sawa. Basi hiyo kwa kifupi imetosha kwa yule ambaye mfuatiliaji wa muziki
Yep.
atakuwa amekuelewa Melody ni nani na anakufahamu. Labda yule ambaye sio kariba yake basi itakuwa Melody ndo nani?
Yeah.
Huyo sio wa kwetu huyo. Lakini yule ambaye yupo pamoja na sisi bila shaka ameelewa sasa Melody ni nani.
Ni kweli.
Melody, hii siku ya wapenda nao, Wanamuziki huwa mnaimba nyimbo za namna gani?
Yep. Kwa kuelezea tu siku ya wapenda, mimi kwanza February naona tunaitaga ni mwezi mwekundu.
Mm.
Ni mwezi ambao ni trending duniani kote, yani ni kitu ambacho ni moja kati ya sikukuu ambazo zinafahamika sana, na hasa kwa sisi ambao ni waimbaji, lazima yani ikipita mwezi wa Valentine bila kuandika wimbo ukatoa, basi utakuwa unawakosea watu, sababu kuna watu pia maisha ya mapenzi wameweka kipaumbele.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukiwa mwanamuziki pia, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao unahudumia, unahubiri sauti yako, unahubiri kuwafurahisha, kuwasisimua watu, lazima uandike wimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi hatupiti bila kuandika wimbo wowote.
Mm.
Na hata mimi hapa nakwambia tayari na wimbo ambao studio leo nafikiri utakuwa unamalizika.
Mm.
Nafikiri ikifika hiyo tarehe 14 moja kwa moja, ikifika tu hiyo tarehe 14 moja kwa moja ngoma itakuwa inatoka.
Mm.
Kwa hiyo almost wanamuziki wote duniani huwaga wanatoa special song kwa ajili ya mwezi huu maalum kwa ajili ya wapendanao. Kwa hiyo hauwezi ukaacha, yani mwanamuziki yote lazima ambao kama uko active na unataka kazi zako ziendelee kusogea, mwezi huu hauwezi ukauacha pasipo kuachia ngoma.
Na watu wanapenda ama mashabiki zenu wanapenda sana kusikia nini katika nyimbo hizo za mapenzi? Kuachwa ama kufanya nini sasa wanapenda kusikia?
Kiukweli hapo lazima unakuwa unawahudumia watu wa aina mbili hapo, kwa sababu okay, kwenye hii Valentine season kuna watu wanaachika, kuna watu ambao watakuwa wapo katika mapenzi yale tashtiti, wenyewe wanasema wale hapo tashtiti, kwamba kuna ile la iko ndani mwao na wanaendelea kudumu, lakini kuna watu ambao yanavunjika, kuna watu wanakwenda kuyavunja. Kwa hiyo lazima tuimbie hizi pande mbili, B na A. Na hata mimi nyimbo zangu nyingi za mapenzi ziko katika namna hiyo. Unakuta kuna kwa mfano nyimbo kama Upepo, ni nyimbo ambayo inahusiana na mapenzi yalivyokuwa kigeugeu, kama upepo unavyovuma, mara umevuma huku mara umevuma. Kwa hiyo kuna yale mambo muda mwingine mnaenda kwenye zile wanasema up and down. Kwa hiyo watu hao wote lazima tunakuwa tunaimbia. Sasa ni wewe mwanamuziki kuchagua kwamba muda huu season hii labda nitawaimbia watu ambao wanaachwa au ambao wanapendana. Kwa hiyo vyovyote, kwa hiyo hata msikilizaji atachagua yeye yupo kwenye kundi gani. Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Basi tuimbie huo Upepo, maana umesema moja ya nyimbo yako, wimbo wako wa ambao unahusu mapenzi ni Upepo. Tuimbie huo Upepo, mtazamaji aweze kupata kitu laini kabisa.
Mapenzi ya miaka mingi yatoweka kwa meseji, tupendane bila kujali achana viteshogo twangu tuchukiane, hakuna aliyenimbia wimbo mzuri tena, ingawa gita hili ni sana lile la zamani, si langu tena limesaulika. Ukweli unapana ngazi, uongo utapaa daima. Upepo nafanya maua yachanue, na mapenzi alifanya mimi nisitulie. Upepo unafanya majani yapukutike, usaliti ukamfanya na yeye mapenzi yachukie. Baba alisema nani nani atanipenda pia nami ni mwamini. Nani nani atanipenda pia nami ni mwamini. Mambo ya dunia si ya kwako hayakuhusu, acha dunia iongee peke yake. Kweli wa mapenzi si wa kwangu haunihusu tena, na acha mapenzi yaongee peke yake. Kipi kimefanya macho yapate ukungu? Nani kaangusha kabati? Ni kizazi kilichopita. Nani amefanya macho yetu yapate uchungu? Nani kaangusha kabati? Ni kizazi kilichopita. Mwezi mchanga, mrembo anakuja, upepo tavuma tena. Ujana maji ya mto yakienda ayarudi. Upepo nafanya maua yachanue, na mapenzi alifanya mimi nisitulie. Upepo unafanya majani yapukutike, usaliti ukamfanya na yeye mapenzi yachukie. Baba alisema.
Huyo ni Upepo.
Ukiisikiliza hii nyimbo unaweza usielewe kabisa, lakini yamezungumziwa mapenzi humu.
Aha.
Yamezungumziwa mapenzi. Mara nyingi napataga maswali mengi sana. Na of course nilitoa kwenye mwezi huu, video yake ndio ilitoka April. Hii nyimbo imetoka 2019, lakini mpaka leo watu wanaipenda sana, hasa wale wapenda nao. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo kuna mafumbo, Mimi pia ni moja kati ya vijana ambao waga tunaangalia pia lugha nzuri za kuweza kuandika. Na ndio maana unaona nimepata tuzo ya mtunzi bora. Ukisikiza hizi lyrics unaona kabisa kama mtu mzima fulani ndo kaandika. Kama wazee wale walivyokuwa wanaimba nyimbo zao, unakuta nyimbo ya mapenzi lakini imefichwa vitu fulani ambavyo vinakuwa sio vizuri. Kwa hiyo najaribu kuzingatia sana hilo, hasa hata kama ni nyimbo ya mapenzi lazima unakuwa unazingatia vitu kama hivyo.
Mtazamaji wa Gurudumu, huyo ni Melody Mbassa, mwimbaji bora na mtunzi bora wa Tanzania Music Awards TMA mwaka 2022. Yupo hapa kwa siku ya leo, yote hii tukiwa katika msimu wa siku ya wapenda nao, msimu wa wapenda nao, na wakati tunaelekea katika siku hiyo ya wapenda nao, tumemwalika hapa ili atusaidie katika msimu kama huu. Wanamuziki huwa wanaimba nini na jamii hiyo ya wapenda nao hii huwa inataka kitu gani? Ndio yupo hapa kutusaidia kwa siku ya leo. Mimi ni Athmani Mihula, baki hapo hapo mpaka tamati ili ufahamu mengi ambayo Melody Mbassa atatuambia kwa siku ya leo. Melody, ni rika gani sana ambayo linapenda kusikia nyimbo hizi za wapenda nao?
Mimi naweza kusema ni rika lote kwa sababu mapenzi pia hayachagui umri. Kwa hiyo kuna wazee pia wapo ambao wanakwenda kwenye miaka 60, 70 hivi. Kitaalamu wazee wanaanzia miaka mingapi?
Anasema 50 kwenda huko.
70, 50 kwenda mbele. Kwa hiyo almost wengi wanasikiliza pia, kwa sababu unakuta mtu, kwa mfano hata mimi babangu yuko na mama mpaka leo, wanakwenda kwenye 60 na kitu. Kwa hiyo bado watatamani pia kuimbiziana, kudedikitiana kwenye hizo nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo mimi naonaga ni jamii nzima, dunia nzima, sababu mapenzi ndio yana take over kwenye dunia. Kwa hiyo watu wanapendana, wanaishi pamoja mke na mume, lakini pia kuna wapenzi na wanapendana kweli kweli. Kwa hiyo ni wakati mzuri pia wa kutumiana zawadi, kudedikitiana, wanasema wimbo bwana special kwa ajili yako baby. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona wote, yani jamii nzima, wazee, vijana, vijana wa makamo, watu wazima wa makamo. Kwa hiyo wanakuwa katika hiyo hali na watu wote hii siku inakuwa inawagusa. Labda kama wewe, yani mimi sijai kuona, lazima kuna kipaumbele pia katika sehemu hiyo. Kwa hiyo naona watu wote huwaga wanakuwa katika nafasi nzuri ya kusherehekea hiyo siku, kupeana zawadi. Kwa hiyo karibu watu wote wanakuwa wanapokea, wanaipokea hii siku vizuri.
Karibu watu wote wanapokea, lakini hasa hasa wanaovutika na wewe ni nani katika kundi hilo na kazi zako za mapenzi, hasa za mapenzi?
Mimi ninaovutika mimi za mapenzi.
Katika kundi hilo ambalo ulitaja wote wote, kuna vijana wakati, wazee wakati, wazee hawa, wengi wanavutika hasa na kazi zako, hasa hizi za mapenzi.
Okay. Mimi
Ni kundi lipi?
watu wazima. Mimi kwa mfano, mimi nyimbo zangu nyingi sana zinasikizwa na watu wazima. Watu wazima, lakini vijana kidogo ambao wameelimika elimika hivi, ambao hawapendi, wanapenda kufikiria zaidi. Yani kwa sababu hata nyimbo zangu ninavyoandika, the way jinsi ninavyoandaa miziki yangu iko tofauti kidogo na miziki mingine. Kwa hiyo hata vijana, kama ukiwa ni kijana, wanasema ni wale male patron. Yani ni kama vijana fulani hivi ambao kama kidogo wameajiriwa hivi, unakuta kijana fulani hivi smart, yani labda msomi hivi. Lakini pia na watu wazima wengi. Hata nikiangalia kwenye statistic yangu kwenye hizi platform zangu za nyimbo, unakuta ni watu wa namna hiyo. Sio wale vijana wadogo sana kuanzia miaka 18 kushuka chini. Ni ngumu. Kwa hiyo hawa watu wazima wakati ndio watu ambao wanasikiza sana nyimbo zangu sana. Kwa sababu hata kazi, unajua ukiwa unafanya kazi nyimbo zako umezitoa, kuna zile kazi kwa mfano unapata. Kwa mfano mwaka huu nimefanya event na shirika la viwango Tanzania. Umeona, ukiangalia ile age iliyoko pale ni watu fulani hivi wameajiriwa, vijana fulani hivi smart tayari wameshajipata. Ndio watu ambao wanasikiza sana ngoma zangu. Na sio watu sana wa mitandao sana, kwa sababu wanakuwa wako busy na kazi zao. Kwa hiyo hao mimi ndio Ndio mara nyingi inakuwa target, wanakuwa target.
Kwa nini umelenga kundi hilo wakati
Sio nimelenga aina ya mziki ambao unafanya. Yaani unajua, simuona kama katuni zilivyo, katuni animation movie kwa mfano, unakuta watoto tu almost. Ukimwona mtu mzima unaweza ukashangaa, anaangalia katuni, lakini tofauti. Kwa mfano sisi wanamuziki ndo tunapendaga kuangalia animation kwa sababu ya kuongeza ubunifu, kutoumiza kichwa. Unaangalia katuni zinakuwaga fupi afu zinachekesha na kufurahisha. Kwa hiyo mara nyingi aina ya hii kile ambacho unakifanya, kama mimi aina ya muziki ninaofanya, ukisikiliza lyrics zangu zimekaa kiutu. Yaani unaweza ukasema huyu sio dogo aliyeandika, sio Melody Mbassa. Of course mimi sio mdogo sana, lakini kiumri ndio kijana kwenye muziki wa dance. Lakini unaona kwamba hizi nyimbo zinaenda kwa watu fulani ambao wako timamu wanasikiliza. Upepo nafanya maua yachanue, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo au kama hii jua na mwezi, unaweza ukajiuliza kwa nini nimeandika jua na mwezi, lakini jua ni mwanamke, mwezi ni mwanaume. Umeona? Lakini huwezi kuwafumbua, tofauti na mtu akiandika nyimbo yake baby, inakuwa imefunguka. Kwa hiyo hapa watu wanaotakikana kusikiza hizi nyimbo ni watu fulani hivi ambao wana akili nyingi.
Lugha ama lugha na hiyo usanii, kama usanii unaotumia kuficha mambo na kuweka mambo wazi, kipi ambacho jamii inakipokea kwa haraka? Maana lugha yako unaitumia mwenyewe umekiri hapa kwamba inahitaji watu fulani hivi, watu ambao wamepita level fulani ya elimu, yaani mambo yako hauyaweki wazi. Kama umesema hapa jua na mwezi, baada ya kusema baby umesema jua na mwezi. Lazima kuna kundi fulani lazima litakuwa upepo.
Au upepo.
Kuna kundi fulani hivi linaelewa kwa haraka na kuna lingine linakosa kile ambacho umekitarget. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Ama lengo hasa ni nini?
Ndio biashara yenyewe, kwa sababu biashara zipo za aina nyingi. Kuna wengine wanauza masokoni, kuna wengine wanauza supermarket. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anakuwa na, of course mziki ni kama lidude likubwa, lakini kila mtu anakuwa na mega anavyopajua yeye. Yani lidude kubwa la likeki tuseme likubwa, kila mtu ana mega pale anavyoweza. Kwa hiyo mimi niliamua kuchagua huko na wateja wangu kama hivyo basi. Haina haja kusema sasa kwa nini nisifanye kama watu wengine wanavyofanya, vitu vinakuwa vyepesi vinaenda sana au labda vinapendelewa sana na kwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio style ambayo nimeamua kuitumia kwenye muziki wangu.
Siku ya wapendanao, mialiko inakuwaje?
Mialiko kama kawaida tunafanya. Nakumbuka mwaka 2021 Valentine nilikuwa kwenye 5 star fulani, na sasa hivi nitakuwa pia kwenye hoteli. Mara nyingi napiga live na kwenye mahoteli makubwa zile 5 stars na maeneo ambapo wanakutana hao sasa male patron niliokuambia hao ambao ndio wanasikiliza hizo ngoma. Kuta mtu anatoka ana gari, yani mtu fulani, sisemi vibaya, lakini ndio ilivyo, yani style ya muziki ambao nafanya. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini ukimkuta kijana mdogo anasikiliza, basi unakuta anakaupeo. Anakaupeo. Na ndio maana mimi siwezi kushangaa kwamba anapita boda boda au labda sisikii nyimbo yangu imepigwa kwenye boda boda. Ni kawaida. Ila nitapita, kuna range inapita, unasikia muziki wangu unapigwa. Au labda kuna wageni fulani wanataka show, basi mimi ndo nakwenda kuperform. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tuje tupate hii ni kukoleze hii. Mtazamaji aweze kuburudika na nyimbo hii ni kukoleze hii. Karibu sana Melody Mbassa. Tupe chuma hicho ni kukoleze.
Na sasa hii tunaenda akapela hii.
Sawa, haina shida.
Nimekupata mwenzio, naomba nikukoleze, naomba nikukoleze, nisije nikakukosa kesho. Dunia ya leo hakuna mapenzi, hakuna mapenzi, hakuna mapenzi. Umenishika mkono ukaninyanyua, na mimi ulizaliwa kwa ajili yangu, Sheri Jasmine. Umebahatika kuona mawazo yangu ni kama mfungwa ndani ya jela. Unaniuliza Kukuchipugu mama Melamu melamu mego dijale melamu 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 Victor Mashamba melamu melamu namna hiyo.
Mtazamaji, huyo ni Melody Mbassa, mwimbaji bora na mtunzi bora Tanzania Music Awards TMA mwaka 2022. Yupo hapa leo katika Gurudumu kuzungumzia katika huu msimu wa wapenda nao, kuelekea siku ya wapenda nao. Hawa wanamuziki huwa wanaimba nini na jamii huwa inahitaji nini katika siku kama hii? Yupo hapa kutusaidia katika eneo hilo, na wewe ni kusii tu baki hapo mpaka tamati kufahamu mengi zaidi kwa siku ya leo. Mimi ni Athumani Mihula, ndiye mwenyeji wako kwa siku ya leo. Melody,
Yeah.
kwa nini unaimba nyimbo za mapenzi? Nimesikia kuna upepo nikoleze, Bebe Extra 20, huwa wangu, na hapo umesema leo tu umetoka studio kutengeneza chuma kingine kwa ajili ya Valentine.
Kwa ajili ya Valentine. Na huo wimbo mpya ndo utakuwa unafungua kwa mwaka huu 2025, na nitakuwa nafungua mlango unaitwa Mizikale. Hiyo ndo staili ambayo nitakwenda nayo labda mpaka wakati ambao ninaweza nikaja kulitaya kwenye muziki. Hiyo ndo Mizikale, kwa sababu hata wakufunzi wa muziki wakina Lemongalo walikuwa na staili zao.
Mizi?
Unakuta Mbaraka Mwishi alikuwa na staili yake. Kwa hiyo na mimi baada ya kufanya survey kubwa, kufanya utafiti kwenye muziki na mimi mwenyewe kwenda kunani, basi nimeweza kupata hiyo style. Umesema kwa nini naimba nyimbo za mapenzi? Nafikiri nilishakujibu hapo, nikakwambia kwamba mapenzi pia ni moja kati ya sehemu ya kitu ambacho kinatawala pia. Ndio maana unakuta ukizunguka tu hata mtaani unakuta kuna wawili wanatembea pamoja, wanacheka, wanafanyaje. Lakini pia sisi wasanii, wanamuziki tunahudumia jamii. Kwa hiyo lazima hii jamii lazima tuihubirie yale ambayo wanataka kuyasikia. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuwahubiria ni swala pia la mapenzi na upendo kati ya watu. Kwa hiyo lazima, yani hiyo haitoki. Hauwezi tu ukawa unaimba nyimbo ndogo za siasa au la nini. Lazima mwimbaji, mwanamuziki utaimba. Of course kuna wimbo nimemwimbia Mama Samia. Zipo nyimbo nyingi ambazo nimefanya pia endorsement na makampuni, nimewaimbia makampuni. Yani unakuta kwa mfano kuna endorsement nilipata mwaka 2021 ya kampuni fulani ambao wanasafirisha samaki. Ni Wakongo, ni kampuni ya Wakongo, lakini wanasafirisha samaki kutoka Kigoma, wanasafirisha katika maeneo ya nchi za Ulaya huko, hasa Scandinavian countries. Kwa hiyo waliomba niwaimbie kampuni yao, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta nyimbo kama hiyo, lakini pia kuna nyimbo pia ya taasisi za kiserikali nimeimbia. Lakini kwenye swala la mapenzi naona pia ni nyimbo zangu pia ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanikiwa sana. Kwa hiyo pia kuna mashabiki wengi katika upande huu hasa kwa Tanzania. Nafikiri hiyo ni sababu, na ukiangalia tu hata industry yenyewe jinsi ilivyo, wanamuziki wengi pia tunaimba kuhusiana na mapenzi. Kwa hiyo haikwepeki, lazima tu.
Nikirudi katika tuzo hizi za Tanzania Music Awards, wimbo gani ambao ulikupa tuzo? Mtunzaji, mtunzi bora.
Wimbo ulikuwa ni Huwa Wangu. Huwa Wangu, Huwa Wangu, na unaosikia tu hapo umeitwa Huwa Wangu.
Huwa wangu.
Unaweza ukajiuliza huwa wangu ni nini? Lakini huwa ni neno la Kiswahili lenye maana ya njiwa. Kwa hiyo umeona sasa nimetumia neno la Kiswahili ambalo ni la ndani. Kwa hiyo mwingine pengine angesema njiwa wangu, lakini mimi nimeita huwa wangu. Kwa hiyo ukisikiza lyrics pale unapata kitu. Ni busu, ni kubusu, si vingine. Unaona? Vitu kama hivyo. Ni busu, ni busu. Yaani kuna huwa wangu. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna ukisikiza sasa kwenye nyimbo kama hii unakuta kabisa kuna vitu fulani vimejificha vya kimapenzi. Hauwezi kufunua moja kwa moja. Kuanzia jina mpaka lyrics.
Tukizungumzia mziki wa dansi, maana wengine wanasema mziki wa dansi kama umepoa hivi fulani, sasa hivi mashabiki hauna, Mashabiki wengi, sababu sijui kama tumefanya tafiti gani, mimi sijui, utanisaidia.
Watu wanasema tu.
Wanasema watu, sijui.
Manake tunapenda kuzungumza.
Mimi sijui amefanya tafiti gani.
Tunapenda, unajua kila mtu anazungumza, ni sawa ikitokea tu kitu fulani hapo utasikia kila mtu atazungumza la kwake.
Mimi ndio maana nataka unisaidie. Sina utafiti, ila nasikia watu wanazungumza kwamba sasa hivi kwamba kizazi hichi kina Bongo Flava zaidi, singeli sio kitu gani, dansi kama yani inapotea hivi. Nisaidie Melody.
Swali zuri kabisa. Labda mimi niseme tu kila kitu kina nafasi yake, yani kila mziki Tanzania una nafasi yake, na ndio maana unaona bado wasanii wa dance wanaendelea kufanya show zao kila wiki. Hata mimi mwenyewe napiga gigi, hata jana ilikuwa napiga gigi, unasikia hata sauti kwa sababu nimetoka kuamka. Sauti pia iko tayari, ilikuwa inafanya kazi jana, kwa hiyo iko vizuri, imechoka. Kwa hiyo tunafanya kazi, kila mtu anafanya kazi. Labda tuseme kuna utofauti. Unajua kwenye muziki kuna utofauti, kuna kutambulika, kuna ile hali ya kuvuma, kuna hali ya kuwepo tu hai, na kuna hali ya kushuka. Mimi sioni kama muziki wa dance umeshuka kwa sababu watu wanaendelea kufanya kazi. Kwa mfano kama mimi huaga na contract kubwa tu kwenye 5 stars na perform. Kwa hiyo je, kama ingekuwa tena bado ni kijana tu, ingekuwa muziki huo umendani, maanake hata hayo masoko nisingekuwa nayapata kama ingekuwa muziki wa dance au unaenda una perform, unapiga muziki hiyo hiyo na watu wanakuja madolari wanakutunza. Kwa hiyo maisha yanaenda na siku zinaenda na familia pia zinapata kipato chao kupitia muziki. Kwa hiyo mimi wanaosema hiyo ni mambo tu ya ni kama vile philosophy ya kwenda kutaka kusababisha hilo jambo sasa labda liweze kutokea, lakini muziki bado upo. Na labda naona tu labda haupewi nafasi labda kama zamani kwa sababu yani haupewi nafasi, sio kwamba mashabiki zake hawapo, hakuna vipindi vingi labda tuseme kama hivyo, lakini bado unatamba. Kwa mfano mimi natamba sana, kuna hiyo Bebe X hapo. Hiyo Bebe X inafanya vizuri sana Nairobi, Kenya. Nilipigiwa masimu nini. Nyimbo nimeitoa tu niliweka YouTube, nikapigiwa masimu Kenya huko, bwana bwana ngoma inafanya vizuri. Ukipata nafasi ingia YouTube utaona kuna comment za Kenya, za Wakenya zaidi. Kwa hiyo maana yake muziki inakwenda. Sasa je, kama Melody Mbassa angekuwa huu muziki haupo wala haupendwi, why wa Kenya wana support?
Hapa nchini wanasema ndio hivyo, mvuto umepotea.
Hapana, hata hapa. Na ndio maana mimi naendelea kufanya show. Na ndio maana unaona pia hata kwenye tuzo kubwa hizo za Tanzania Music kuna vipengele vya muziki huu. Wangefuta kabisa, wangesema huu muziki hapana, hamna. Kwa hiyo maana yake huu muziki ni hai, ni vile tu wanasema propaganda au conundrum, wazungu wanasema conundrum, nimekosea sijui. Conundrum yani kama yale kwamba bana unaweza ukamwambia bana Fred Isike bwana yule jamaa ni mlevi sana, au yule jamaa bwana anapiga sana ngumi, kumbe wala. Umeona? Watu ni maneno. Kwa hiyo watu ile katika maneno ndio mnayasikia. Lakini wanamuziki wanaendelea kuishi vizuri. Wanaendelea kuishi vizuri.
Kwa hiyo unapingana na hao wanaoamini hivyo.
Mimi siamini kwa sababu mimi naendelea kufanya muziki wangu na enjoy my life na naendelea kupata kile ambacho nakipata. Alhamdulillah, Waislamu wanasema.
Kwa hiyo muziki huu wa dansi unalipa.
Nalipa tu vizuri. Nalipa vizuri tu.
Sasa mtazamaji, huyo ni Melody Mbassa anatueleza kwamba muziki wa dansi bado upo, na anapingana na wale ambao wanasema wanaosema kwamba muziki huu basi haupo vile kama hauna nguvu, si vijana wanataka hivi.
Upo, na ndio maana Melody Mbassa yupo.
Yeye anasema bado una kundi lake, bado una uhitaji muziki huu wa dansi. Katika siku hii wapendanao, Melody, mashabiki yani katika hii siku wapendanao, namna kutumia hizi platform, tunafahamu sasa hivi kuna hizi social media,
Yeah.
mashabiki huko nao mnawafikia na kiu yao hasa inakuwa ni nini? Maana wengine wanawekaga status, wengine wanafanya hivi, mnawafikia watu kama hao na kiu yao inakuwa ni nini?
Tunawafikia kwa sababu sasa hivi Lazima ukiwa mwanamuziki, kwa sababu teknolojia zimekuwa, hata Tanzania unaona kuna vitu vingi vimekuwa sasa hivi unaweza ukafanya tu kwenye simu. Kwa hiyo hata wanamuziki pia tunajitahidi kuweka vitu kwenye platform, vitu vyetu kwenye platform, albamu, labda EP au nyimbo mpya, single nini. Kwa kuna hayo maboom play, manini, ma platform mengine ya worldwide huko, ma YouTube ambayo ndo watu wengi wanaifuatilia zaidi. Umeona? Kwa hiyo tunaweka huko na watu wanapata nafasi. Sasa hivi sio lazima upigwe labda kwenye radio. Yaani unaweza ukaweka kitu chako. Nimekutolea mfano hapo Bebe Extra, ni nyimbo ambayo wala nilikuwa siitegemei. Kati ya nyimbo ambazo nilikuwa lakini nashangaa imeenda imepasua Kenya huko. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Na hata mwaka jana pia nilikuwa na pengine ningeweza kupata nafasi kwenda Kenya, lakini kwenye hilo negotiation ikawa ikashindikana. Ilikuwa ni sikukuu ya, kwa hiyo walikuwa wameniita, lakini negotiation ikawa shida. Sasa hiyo ndio faida ya mitandao. Kwa hiyo tunajitahidi wasanii kuweka kwenye hizo platform ili wafikie, na hasa wakati huu pia wa Valentine unatangaza kabisa kwamba bwana jamani, ikifika tarehe 14 basi mweke notification ziwe mnaona kama vipi mna subscribe kwenye YouTube Melody Mbassa pale, basi mtu ana uhakika. So lazima nyimbo ipigwe labda redioni. Kwa hiyo platform zimetusaidia sana, hasa ma independent artist kama mimi. Kwa mfano kama mimi hapa ni independent, natumia zaidi booking agent na mwanasheria ambaye ndio wako nyuma yangu. Na mwanasheria naweza kubadilisha, namlipa pa contract, kama akija leo amefanya kazi atalipwa kulingana na ile kazi ambayo tumefanya. Yaani kwa mfano labda nafanya kazi leo, kuna mchongo umekuja, kwa hiyo atasaini pale, nitamlipa pale afu atasepa. Lakini mwanasheria ambaye atakuwa tayari anatambulika kisheria. Lakini pia nina booking agent ambaye anatafutia masoko. Kwa hiyo wote ukishaweka kwenye lile platform, basi wewe unasubiria tu matokeo yanakuwaje. Lakini pia hizo hizo platform zinatusaidia pia, ukiweka kuna hela unakuwa unazipata kama YouTube, kuna malipo ambayo ya mtandaoni unapata kulingana na viewers wako na matangazo. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo platform hizo lazima tuzitumie kulingana na miaka hivi karibuni teknolojia. Umeona kama YouTube, YouTube si imekuja 2020, 2000 ilikuwa haipo, imeingia 2005 YouTube ilikuwa haipo. Lakini YouTube sasa hivi watu wanafaidika. Kwa hiyo lazima kwenye kipindi cha Valentine kama una ngoma msanii, basi unaweka. Sio lazima uende redioni, sio lazima. Platform zipo, unaweza ukapost YouTube, unapiga gita, fanyaje? Basi mambo yanakwenda.
Muziki na kiki, muziki na kiki. Vipi, unakubaliana na hilo wewe kwamba muziki hauendi bila kiki?
Wala hiyo haina kitu hiyo.
Fanya hivi, fanya hivi ili uweze kuvutia mashabiki.
Hiyo kwangu mimi siamini. Kuna watu wanaoamini kwa sababu kila mtu anaamini. Mimi napenda kutolea mfano mpira wa miguu na managers. Kuna managers ambaye anaamini kwenye long ball. Kuna manager anaamini kwenye counter attack. Kuna manager anaamini kwenye passing. Kuna manager anaamini kwenye direct. Yaani sisi tukienda kushambulia tunapiga direct. Kama tunakutana na Simba basi sisi ni direct. Kipigwa ngoma ikifika tu katikati mnapiga shoot. Lakini kuna watu wanaenda mpaka kwenye ile penalty box wanapiga pasi tu. Pasi tu. Kwa kila mtu ana uumini wake. Kuna watu wanaamini kwenye hayo mambo ya kiki kwamba mimi kuna siku moja nilikuwa nahojiwa na kituo kimoja, jamaa mtangazaji anauliza, Melody mbona wewe hatukuonioni? Nikamuuliza amnionioni kivipi? Yaani nataka kama hivi umetoa nyimbo naweza nikakaa labda niko busy na show. Anataka yani angekuwa ananiona Melody sijui katoka na nani katoka. Sasa hapana, wengine hatujalelewa hivyo. Kwa mfano mimi nimeoa mapema sana. Mapema, sikutaka tabu. Yaani sikutaka tabu kabisa.
Mapema sana.
Yaani mapema kabisa nimeoa, kajenga kibanda changu, nakaa na familia yangu na watoto wawili. Hapa ni baba wa watoto wawili na kazi yangu ni muziki. Kwa hiyo mambo ya kiki yule mke wangu atanielewa vipi?
Melody, tupigie hii Baby Extra hii. Maana umeitaja sana Baby Extra, Baby Extra.
Bebe Bebe X, leo sauti yangu haiko vizuri sana.
Tuisikilize Baby Extra. Sawa sawa.
Kama wanipenda pepe sina chempweke, kama kweli Nitenda bebe, nitalia peke. Hakika bebe, umeniteka bebe, sitokwacha kamwe. Kama tone la mvua yako. Kama kweli wanipenda bebe, usiniache mpweke. Kama kweli nanitenda bebe, nitalia peke. Hakika bebe, naniteka bebe, sitokwacha kamwe. Kama tone la mvua liliacha mawingu kote kwako likacha kusikia machungu ya fitini, kukupenda wewe usidanganyike bebe jeni. Tena mimi najua wewe unanipenda bebe je, usidanganyike bebe ye. Tena mimi najua wewe unanipenda bebe. Bebe bebe bebe, mikono ninaweka moyo wangu nikomboe kwenye fiki na faraja, tuwe pamoja. Naamini busara yangu na yako itatulinda mbele ya wale wasiopenda. Lazizi, wewe ndiye mchungaji wangu, utanichunga jangwani na hata vichakani, nitembeze kwenye malisho mabichi na mahali pa kupumzika kando ya maji. Naamini busara yangu na yako. Kama kweli wanipenda bebe, sina chempweke. Kama kweli nanitenda bebe, nitalia peke. Hakika bebe umeniteka bebe, sitokuacha kamwe. Kama tone la mvua liliacha mawingu kuja kwako likacha kusikia majungu ya fitini, kukupenda wewe usidanganyike bebe. Unasema bebe, something like that.
Okay.
Ni hatari sana ukipata hiyo, hiyo ni hatari sana hiyo.
Hiyo hatari sana. Lakini haikuwa na kiki wala nini, lakini imepasua mawimbi.
Haikuwa na kiki, imepasua mawimbi mpaka Kenya, Kisumu huko watu wanasikiliza ngoma vizuri sana. Na feedback nazipata, watu wanatumia maclip nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tuje katika hizi tuzo za Tanzania Music Awards. Tuzo hii imekujenga kiasi gani baada ya kuipata?
Tuzo hii kwanza ilikuwa ya kipekee tu niseme, kwa sababu kwa watu ambao wanajua hustling za Melody Mbassa toka nikiwa mdogo, na kama uliangalia hata ile clip nililia kidogo, kwa sababu ilikuwa ni baada ya miaka 20, miaka 10 ya utoto, miaka 10 pia ya utu uzima. Kwa hiyo miaka 10 ya utoto pamoja na makubwa ambayo nilikuwa nimefanya, sikuwahi kupata kutunukiwa tuzo yoyote. Umeona, na miaka 10 pia ya ukubwani nimefanya makubwa sana, lakini sikuwahi kutunukiwa. Kwa hiyo hiyo tarehe 29 mwezi wa 4 2023 ilikuwa ni balaa. Ilikuwa ni balaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakikumbuka, ilikuwa ni tuzo ya kipekee, lakini pia imenijenga zaidi. Unajua tayari ukishapewa zamana kama sasa hivi ni kama nimepewa zamana pia ya kuendelea kuwa balozi mzuri wa mziki wa dansi, lakini pia kusimamia kile ambacho nakiamini, kwa sababu kuna kule kutokujiamini. Unaweza ukawa unafanya kitu kizuri, lakini kama haujapata chochote unaweza ukawa unasema au bado una mapungufu. Unajua ile wanasemaga kwa mfano hata mtoto ukitaka umpe imani kwa kile ambacho anafanya, hata anarudi shule unaambia hey, hata amekosa au amefanya vizuri, unamnunulia zawadi, anaendelea kujiamini. Kwa hiyo ile pia imeniongezea kitu kwamba kumbe Melody naye yupo kwenye moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Tanzania, hasa katika muziki wa dance. Basi na mimi ukitaja majina 5 au 10, basi na Melody Mbassa pia unamweka. Na of course nilikuwa na stahili kwa kipindi kirefu, nimekuwa nafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni tuzo ya kwangu na nilifurahi sana sana sana, na mashabiki zangu pia walifurahi na wanaendelea kunisupport. Sasa hivi wanakuwa na imani zaidi, wanakuwa na nguvu ile. Mashallah.
Tutarajie tuzo zingine?
Ya, tuzo lazima zije kwa sababu tulishapata ile, basi tutapata. Na hata juzi pia nilipata tuzo ya, labda nikudokezee, ilikuwa mwaka jana nilipewa tuzo pia ya Kuendeleza utamaduni wa kuweza kuandika nyimbo ambazo ni nzuri. Nilipewa tuzo na mfuko wa utamaduni na nikapewa ubalozi pia. Mfuko wa utamaduni si unajua umeletwa sasa hivi na Mama Samia, ulikuwa haupo.
Ndio.
Kwa wasanii tunakopeshwa mikopo. Kwa hiyo walinipa tuzo pia ya heshima. Kwa hiyo nina tuzo tatu kubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nafikiri ni nafasi yangu pia za kuendelea kuziongeza kwenye kabati. Kwa hiyo mategemeo tu niseme tu, sababu kuna vitu vizuri, na mwaka 2025 nafungua ukurasa wa mizikali.
Kwa hiyo mashabiki wakae huko. Tutakuja hiyo muzikali uniambie, lakini mimi ningependa kusikia umesema hapa uliimba nyimbo moja kwa ajili ya Mama Samia. Ningependa kuisikia hiyo nyimbo.
Leo sauti yangu je iko sawa? Jana nilikuwa kwenye gigi, unanitesa.
Sawa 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 sawa, kidogo tu tusikie kidogo tusikie hiyo ya Mama Samia.
Ngoja. Ma, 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 Mama Samia, Mama Tanzania, Mama, mama tunakutegemea, mapinduzi tayari, mageuzi hadharani, historia umeandika, rangi isiyofutika. Mama, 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 jangwa na miji imepaza sauti yako mama, wewe ndiye mama, mama Tanzania, kama nyota yenye nuru kwenye mawingu mama, hatuna shaka tena Tanzania iko imara leo. Masikia mistari mama, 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 nyimbo inaitwa Mama Tanzania.
Mhm.
Mama Samia, Mama Tanzania, mama, mama tunakutegemea, mapinduzi tayari, mageuzi hadharani, historia umeandika, rangi isiyofutika. Mama, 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 jangwa na miji imepaza sauti yako mama, wewe ndiye mama, mama Tanzania, kama nyota yenye nuru kwenye mawingu mama, hatuna shaka tena Tanzania tuko imara leo.
Mhm.
Mama Samia SGR nini madude kibao, kwa hiyo tuko imara.
Mhm. Mhm.
Na huu wimbo nilitoa baada ya late Magufuli, Mheshimiwa Rais aliyepita. Baada ya unasikia kuna kodi za sadness kama huzuni fulani. Alivyokuwa ametutoka, nikaandika wimbo baada ya kuwa amezikwa. Kwa hiyo nikawa namtia moyo mama aweze kuendeleza kile ambacho, na ndio hichi ambacho kinaonekana sasa hivi anaendelea kukifanya. Kwa hiyo unaona nasema jangwa na miji imepaza sauti kwamba hey, kuna mwanamke Tanzania anaongoza taifa hili.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vikubwa. Ukisikiza hii nyimbo, of course hata wakati anatoka Ufaransa hii nyimbo ilichezwa, japo of course sijawahi kupata nafasi ya kwenda kuperform.
Mm.
Si unajua tena, unaweza kukuta kuna, si unajua Tanzania kuna udalali pia.
Mhm. Mm. Na yale yale.
Kuna udalali, sio kwamba eti kila msanii anayepata mchongo sehemu fulani basi kuna watu nyuma.
Eh, okay.
Kwa hiyo kama ukikosa watu unaweza usiperform, lakini ni moja kati ya wimbo mzuri sana. Na kama amebahatika pia kuusikiliza,
Mm.
sababu pia
Sasa tupo katika msimu huu wa wapendanao, tukielekea siku ya wapendanao, lakini wasanii nyinyi mmekuwa mnaongoza kutunga nyimbo kuhamasisha watu wapendane, lakini nyinyi mahusiano yenu yanakuwa hayadumu, wengi wenu, sijui sio wewe, si wengi wenu.
Yeah.
Kwa nini?
Hayadumu.
Hata sikia, huyu kashaachana na yule, yule kaachana na yule.
Kama mimi nafikiri ndo yale yale tunarudi kwamba watu wanapenda kuweka mambo yao waziwazi, wanapenda kuwa viral, wanapenda kuweka wazi, yani mke wangu jamani, nimemwona akapiga picha photoshop kajigeuza.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu, kuna wandava wana hela, we ni msanii lakini hela pengine huna.
Mm. Mm.
Mtu umemposti vile mke wako, afu jamaa akakufollow, afu ana hela, anaanza kumfanyia anaitwa nini, Yuda Iskarioti, anamtengenezea mchongo, anampa shilingi zile coins.
Mm. Mm.
Unakuta anaingia kwenye hiyo betting, anataka kubeti kabisa na washikaji kwamba bwana jamaa Mke wake lazima nipite naye. Kwa hiyo unakuta anafanikiwa kwa the way jinsi dunia sasa hivi ilivyo. Dunia sasa hivi hata mke wako pia unaweza mashetani wakaingia wakaharibu. Yaani hiyo brother, hata wewe hata mimi. Hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo kuna kama unavyoona kuna changamoto katika maisha ya kawaida katika upande mwingine, pia kwenye swala la mapenzi pia kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo unakuta mwanamke kaingiwa na shetani kweli, mke wako anaingia. Kwa hiyo sasa wasanii wengi tuna tabia kuweka mambo yetu wazi. Hilo ni kosa namba moja. Of course hata mimi siwezi kujisemea, hata mtaani kule mke wangu yupo sawa, sijaweka vitu vyangu wazi, lakini anatoka nje anaingia, anatoka anaingia, watu wanamuona kama ana shape kali ya kuwavutia wale mafisi. Basi wale mafisi unaweza ukaona wanatamani kula ile nyama. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo, lakini kwa wasanii, kwa sababu tunafahamika na tunafahamiwa na watu wengi, na kama hivyo kwenye hizo platform labda Instagram wapi, unaposti kila kitu, au umepata tatizo unasema kwa watu, mke wangu sijui hivi na hivi, watu wanajua matatizo yako ya ndani. Kwa hiyo ni rahisi kuingia mdudu na kuweza kwenda kuharibu. Na watu wanasema, kuna ule msemo wanasema hivi, ukiwa unasema nini nimeusahau, sijui alisema rais wa India sijui kwamba ukiwaruhusu watu wakusogelee sana unaweza ukapata pia madhara. Kwa hiyo kitendo cha kuposti posti na kufanya watu wajue mambo yako, ni rahisi watu kukuingilia na kuharibu kile ulicho nacho. Anaweza akawa mke wako, inaweza ukawa ni usalama wako, unaweza ukaweka wazi, sijui mimi nina jumba sehemu fulani.
Sio kwamba
Mimi naonaga sio nzuri. Na pia ni washauri tu wasanii wengine wanasema vile pia ni mambo ya uongo, unakuta sio nyumba, ile apartment la bosi wake, anaenda pale, watu wa TV mnaenda mnamhoji, kumbe baada ya siku mbili tatu. Kuna msanii hapa juzi kati hapa ni rafiki yetu, nilikuwa nimekaa kwenye hiyo system yetu, msanii mkubwa sana, anasema alikuwa na nyumba huko, alikuwa anatangaza kabisa, sipendi kuyasemea sana, lakini kumbe alikuwa ni mwanamke fulani anafanya kazi kwenye taasisi kubwa tu, ana pesa, kwa hiyo akawa amemweka kwenye hizo apartment zake. Jamaa anasema li nyumba lake lile kuna swimming nini, kwa vitu kama hivyo. Mwisho wa siku sasa anaumbuka ni uongo. Kwa hiyo pia kuweka mambo wazi, tunaharibu pia status zetu, lakini pia tunaweza tukaharibu hiyo engo ya mapenzi na wapenzi wetu.
Sio kwamba wasanii nyinyi hamtulii. Leo hupo na huyu, kesho upo na yule.
Hilo pia lipo, hilo pia lipo, hilo pia lipo, kwa sababu vijana wengi wanatamaa. Vijana sisi tuna tamaa. Tuna tamaa kwa sababu unaweza ukawa na mke wako ana biashara zake tu pale nyumbani, lakini ukapata mwanamke mwingine ambaye yuko off. Yaani yeye ana uwezo wa kukupa wewe pesa, akakupa gari nzuri, lakini atakusaidia, ata invest katika muziki wako. Ukitaka kwenda kushoot Dubai unapelekwa. Unaingia mkenge, ndio huyo shetani sasa anaingia pale, unavuruga kabisa maisha yako. Ndio ile unakuta wasanii kila mtoto ana baba. Of course kila mtu na maisha yake. Mimi sipendagi kuzungumzia sana maisha ya watu. Kila mtu pia ana style yake. Mwingine anaamini hivyo ndo vizuri yani. Ana enjoy yani life. Anakuwa huru. Anaweza akafanya chochote. Unaona? Kama mimi sijawahi kufikiria hivyo. Mimi nafikiria kwenye kutafuta kwenye jasho langu, kufanya mziki wangu, mashabiki wangu waone, kuamini kile ambacho nakiamini. Hata kama napata kidogo kwenye mziki wangu ndio hicho hicho ambacho taamini. Lakini mimi naamini tu kwenye mziki wangu kwa sababu mimi kazi yangu ni kama mhubiri mziki, basi nawahubiria watu mziki basi.
Hii mizikali umesema?
Musical.
Mizikalo.
Musical.
Ni nini? Sababu ulisema ni utambulisho, sio sija
Ni style. Ukisoma kwenye biography au portfolio ya Melody Mbassa, ni mwanamuziki ambaye nimekwenda na badilika badilika. Nilivyoanza kuwa mtoto nilikuwa naimba style fulani. Kuja ukubwani nikachagua kwenye muziki wa live. Na kwenye muziki wa live maana yake unaenda kuchagua muziki wa dance, kwa sababu Bongo Flava tunaona wanaimba playback. Anaweka CD anaimba, lakini ukichagua muziki wa live, kwa sababu babangu mimi alikuwa ni mwanamuziki wa walikuwa inaitwa Marajazi Sensela. Na alifanya pale kama mwimbaji wa kudumu. Kwa hiyo mimi nilivyochagua muziki akaniambia lazima ukasome muziki Na mziki ambao utakuongoza wewe ni live. Na tunaona hata duniani kote, hata kwenye matuzo huko makubwa Marekani, mziki wa live ndo nafasi kubwa, sababu mziki pia ujue ni elimu. Sio tu mtu unakurupuka.
Sio kipaji.
Kipaji of course kipo, lakini mimi nakwambia tu ni elimu. Lazima uwe na elimu, ujue vile vifaa vinapigwa, hata ukiwa na arrangement yako, hapo ndo unapata ubunifu. Kwa hiyo sasa, kwenye hilo swala uliozungumza kwamba
Mizikale.
Mizikale ilikuja baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu, kusikiliza wanamuziki wa zamani, wasikiliza wakina Remmy Ongala. Lakini kwa mfano kuna mentor mmoja ambaye nilimpenda sana, ndo mentor wangu ni Patrick Balisidya ambaye alikuwa Afro 70, sijui nafikiri unamjua. Weekend na weekend, nafikiri huo ndio popular eh? Na ile kuoana ni jambo la sifa eh? Kwa hiyo kwa Patrick Balisidya mimi katika wale wazee wote, of course sio mwimbaji mkali, lakini nilipenda style yake, sababu yeye alikuwa ni mtu wa Dodoma, lakini alikuwa anapenda kuchukua ile style ya Dodoma ya muziki ule asili, yale madude ya nende, kuweka kwenye muziki wa dansi na rumba ya Kitanzania. Kwa hiyo alikuwa anachanganya muziki wa asili, afanana kidogo kama Remmy Ongala, lakini style yake ilikuwa tofauti. Na ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walisafiri wakaenda kimataifa wa kwanza, akaenda huko Nigeria, akaenda kushindana, akashinda. Alienda kushindana na huyu mwanamuziki wa Nigeria ambao ndo baba wa Afrobeat ambao inatamba sasa hivi, nani anaitwa Fela Kuti. Kwa hiyo yule nilijaribu kutafiti, nikasoma vitabu, nikakutana na wakina Mzee Kitime. Nilipiga kikao karibu mwezi mzima, naenda kwa Mzee Kitime namuuliza maswali, nasikiliza baadhi ya nyimbo. Kwa hiyo pale ndo nikapata kitu kinaitwa mizikale. Sasa mizikale ni mchanganyiko wa mziki wa dansi, mziki wa asili, asili ya Watanzania, lakini pia rumba ndani yake. Umo kuna takataka zipo kama, yani kuna ladha zaidi ya 6 mpaka 7. Kwa hiyo hata kwenye portfolio yangu ndio nimeiweka hivyo kwamba hapa mimi ndo naamini formation hiyo nitashinda. Mziki wangu nitaacha kitu. Kwa hiyo kuanzia hapa mwaka huu nafungua huo mlango wa mizikale. Sitakuwa nimebadilika sana, lakini kuna kitu watu watakiona kuanzia kwenye beats, kwenye mpangilio wa uimbaji, kwenye, kwa sababu kuna kitu pia nakwenda kukiintroduce kinaitwa vocal solo. Vocal solo ni aina ya style ambayo unapiga saxophone labda kwa mdomo au nini, kwa ndio inaitwa vocal solo, ambao wanafanya wanamuziki wakubwa duniani kama wakina Richard Bona, umeona. Kwa hiyo kitu kama hiko. Kwa hiyo tunajaribu, kwa sababu sasa hivi niseme tu ukweli, hakuna kitu ambacho unaweza ukakianzisha wewe. Kwa hiyo tunachofanya, mradi upate kitu chako, lazima uchukue vitatu vinne uvichanganye, ndio unapata kitu chako, kwa sababu vitu vyote wazee walishafanya.
Tuzungumzie tu wakati tunaelekea ukingoni. Siku hii ya wapendanao umesema kuna nyimbo maalum umeiandaa.
Nyimbo maalum, lakini sitaimba hapa.
Sitaki uimbe, tuitarajie lini?
Tuitarajie tarehe 14 Valentine yenyewe itakuwa iko out audio, lakini baadaye itatoka video. Lakini baada ya video pia nitaachia mwaka huu nyimbo 5, nategemea kuachia nyimbo 5 mwaka huu. Kwa hiyo watu wategemee mizikale sasa ndio inafunguliwa. Sasa huyu ndio Melody ambaye watu wataanza kumuona hata kwenye festivals kubwa Uingereza, wanaweza wakaja kumuona Ufaransa, sababu sasa ndo nakwenda kutengeneza hiyo kitu ambacho kitakuwa kina balance sasa. Sasa style ile ambayo nimechagua.
Sasa la mwisho unaambia nini mashabiki?
Cha mwisho tu naomba waendelee kunisupport, lakini pia ningeshukuru Star TV, mara zote nimekuwa kama nyumbani hapa, na nashukuru kwa support, lakini mashabiki zangu waendelee kumfuatilia Melody, waendelee kumsupport kijana wa Kitanzania, kijana mwenzao, waendelee kusikiliza nyimbo zangu, wasi unajua kuna ile kasumba pia kwamba Melody bwana anafanya aina ya muziki fulani. Kwa mfano huu mwaka natengeneza hiyo muzikali, mtu atasema, lakini mara nyingi ni kuamini kwenye kile ambacho tunakifanya basi. Simuona singeli imepita, lakini ukisikiza singeli ni electronic music, ni muziki ambao wanachukua biti wanaiongeza spidi, kitu kimetokea.
Sasa
Na wao wana style yao, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi niko ndani ya dance, lakini Kwa staili yangu hiyo ya muzikali.
sasa Basi tupe kitu cha kutuagani hapa mimi na wewe na mtazamaji ambaye anatufuatilia.
Sawa, kitu gani? Sijui.
Tupige Baby Extra.
Nimechoka kama bebe.
Baby Extra, Baby Extra tumalize na Baby Extra.
Ni show hii sasa hii.
Tumalize na hiyo.
Au unasemaje Fred Isike? Nimechoka hatari. Ngoja nipige Elena.
Sawa.
Maji mengi yasizamishe upendo wangu kwako, uzuri wa mbinguni fahari ya nyota. Niseme nini bebe, nimwambie nani, tafanya nini bebe, kama si wewe? Nimenasa kwenye shimo, mwenzako siwezi toka. Sanamu yangu ya kuchonga mwenyewe naogopa itayeyuka. Mtima wangu ninaumwa bila wewe, mtima wangu ninaumwa bila wewe bebe. Elena huyo. Elena, Elena, Elena Soli, Elena, Elena, Elena Dali, Elena, Elena, Elena Soli, Elena, Elena, Elena Dali. Nimedanganywa na maumbile yake, nimedanga utu na tabia yake. Elena, Elena, Elena Soli, Elena, Elena, Elena Dali, Elena, Elena, Elena Soli, Elena, Elena, Elena Dali. Hii Elena imetoka 2023 baada ya kupata tuzo tu ndo nikaiachia na video moja kali sana.
Basi mimi kushukuru sana Melody Mbassa kuwa nasi kwa siku ya leo.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Endelea kulidumisha gurudumu.
Asante sana. Na mtazamaji wa Gurudumu, mpaka kufikia hapa tumefika tamati ya Gurudumu kwa siku ya leo. Tulikuwa tunaangazia kwa kuwa tupo katika msimu wa wapenda nao, tunaangalia mchango ama namna gani wanamuziki hawa wanaimba nini, wanafanya nini katika msimu huu wa wapenda nao. Nilikuwa na Melody Mbassa, huyu ni mwimbaji bora na mtunzi bora Tanzania Music Awards mwaka 2022. Mwanamuziki bila shaka ambaye umeanza nasi pamoja, kuna kitu kikubwa sana umejifunza, umekielewa kutoka kwake Melody Mbassa. Mimi ni Athmani Mihula, kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha Gurudumu kufikia hapo ulipo, nasema asante sana, kwa heri na uwe na siku njema. Endelea kutazama Star TV, endelea kufuatilia Gurudumu.